Jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Panorama Bwana Elizu Gabriel kwa tuhuma za kumuua kwa kumpiga risasi mwendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda mkazi wa kata ya Nshamba wilaya Muleba mkoani Kagera alipokuwa akikatiza karibu na maduka ya wafanyabiashara majira ya usiku. Eliudi Kijuza ambaye ni kijana wa miaka 28 aliuawa kwa kupigwa risasi na wanaodai kuwa walinzi wa kampuni hiyo ambao wanalinda maduka ya wafanyabiashara wa Nshamba wilaya Muleba mkoani Kagera. Sasa hii ni story ambayo inatokea kule Kagera, lakini imestua sana wengi kwa sababu wengi wanauliza kwa nini jamaa anapita tu ukaanza kumuhisi mwizi, mtu anapita kwenye bodaboda na kazi yake inajulikana ni bodaboda, lakini jeshi la polisi wao wanamshikilia kwa upelelezi zaidi, lakini baada ya hapo watatoa taarifa, tutajua ni kwamba kweli amehusika na mauaji, kwamba kwa kudhamiria ama kweli kulikuwa na uashiria fulani wa wizi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine.